Bwana Muya nadhani amegusia mambo mawili ambayo ni muhimu, na katika meetings zetu hayo mambo pia tuliyataja. Jambo la kwanza amesema the giant is asleep. Sijui kama mmeelewa. The giant is asleep, kumaanisha kwamba sisi tuna nguvu na tuna uwezo, tuna nguvu na tuna uwezo. Sasa huyu giant akishaamka, ndio nguvu zetu zitajulikana kwa serikali. Hivyo ndivyo amemaanisha. Jambo la pili akasema we have the numbers, we deserve more than a village administrator. We have the numbers, so we deserve more than a village administrator. Ndio akauliza kutoka devolved government zianze, je, kuna wakati wowote ambao Waislamu wamepatiwa a CS? Kasemekana hakuna. Pengine Mzee Salim Shabani, Mwenyezi Mungu amrahamu, sijui kama alikuwa CS. Kwa hivyo hatujawahi kupata CS. Hawa ni mmoja katika mambo yetu tutazungumza. Bwana Muya, sitaki kukupatia mic tena, sije nikaonekana kama tumeingiza siasa. We also recognize the presence of our MCA, Madam Munira. Feel welcome. Representatives wa Mr. Kio pia amekuja. Fatma Kivelo amekuja. Feel welcome. Sasa tunaenda moja kwa moja katika where are we now, the Muslims.